Jina la Bwana libarikiwe. Mpe tena mkono, mwambie na nani angekufungua. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma neno la Mungu. Tunaangalia, tunaanza na kitabu cha Ezekieli 1 mstari wa 9, 2 mstari wa 9. Karibu msomaji. Ezekieli 2 mstari wake wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema.
Kitabu cha nabii Ezekieli 2:9-10.
Inasema nini?
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, ngambo ya chuo lilikuwa ndani yake.
Ndio. Ndio. Niliona mkono unanyoshwa. Kuangalia wale mkono uko chuo. Chuo maana ni Biblia. Kama uelewe. Maana ni kitabu. Amen.
Amen.
Na akaona mkono, ndani ya ule mkono uko kitabu. Soma tusikie.
10.
Ndio.
Akalikunjua mbele yangu,
Akakunjua kile kitabu mbele yake. Akasema nini?
nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje.
Kile kitabu kilikuwa kimeandikwa ndani na nje.
Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo
Ndani ya kile kitabu ilikuwa neno la kwanza inaandikwa maombolezo,
na vilio
na vilio neno la pili, neno la tatu ilikuwa ole.
na ole. Amen.
Mungu atuhurumie. Mambo mangapi hayo? La kwanza ni nini?
Maombolezo,
La tatu, la pili, la tatu, ole.
vilio, ole.
Ndio namna mwanadamu alikuwa amefungwa. Nani angekutoa kwenye maombolezo? Nani angekutoa katika vilio? Nani angekutoa katika ole? Mungu atuhurumie. Twende sasa kwenye Isaya. Tunasoma Isaya 29 mstari wa 11.
Kitabu cha Isaya ambacho ni Biblia ndogo 29
Mstari wake wa ndio inasemaje?
wa 11. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo
Maono yakawa kama vile maono ya chuo. Ile chuo kungali katika kile kitabu.
kilichotiwa muhuri,
Kile kitabu kilichotiwa muhuri.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Maana kile kitabu kinapaswa kumpa mpe mtu aliye na maarifa.
wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Wakisema hivi, akanyanyua kile kitabu akamwambia, hebu soma hiki kitabu. Akasema nini?
Akasema, siwezi,
Ndio. Akasema hapana, siwezi kukisoma.
kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Ndio. Hiki kitabu kimetiwa muhuri.
Amen.
Mungu atusaidie. Siwezi kukisoma. Endelea kusoma.
12.
Inasema nini?
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Kile chuo, wakati ule mtu aliyekuwa na maarifa alikataa, kile chuo kikapewa mtu asiyekuwa na maarifa.
akaambiwa, kisome hicho tafadhali.
Akaambiwa ule mtu, soma hiki kitabu, soma hizi haya maneno.
Akasema, sina maarifa mimi.
Akasema nini yeye? Mimi sina akili, sikuendaka, sikupimaka shuleni, siaendaka soma. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Mimi Mungu alinituma niende nihubiri, nikasema mimi siyasomaka. Akaniambia nitakufundisha kusoma. Sikujipimaka kusoma mimi. Lakini leo mimi ni msomi. Mimi siandaka ona tableau noir. Sikupimaka niende tableau noir, lakini leo ni msomi. Kwa cheza we kaa tu hapo tu. Nakwambia kitaeleweka tu. Ndio maana mimi nabii hata aje na maneno hawezi kanidanganya. Kwa sababu nilisomeshwa na Mungu, sikusomeshwa na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Asema akaja chukua mtu mwenyewe hana maarifa. Duru mwenyewe akusomaka, hana akili. Wakamwambia we soma. Akasema mimi sina maarifa, sikusomaka.
Kusomaka watu nakuwa nakudharau. Mungu akikuinua na kuinua tu. Hata unaweza kuwa ujulikani na mtu, Mungu akisema na kujua, hata ukusomaka Mungu anainua tu. Amen. Hata ulikuwa kama unakuwa watu hawakusalimia yake, kama Mungu anakujua, acha watu wasikusalimie, Mungu anakujua. Mungu atubariki. Hata una pesa, kama Mungu anakupenda, pesa hazina kitu. Mu Yesu mko pesa. Soma baba, soma.
13.
Nasemaje?
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Bwana akanena. Ndio. Iko mbali. Mungu atusamehe. Watu wao naona wanajitania hivi na vitambaa na masuti, makoti zimerembelea na mashemize mazuri mazuri kama na haya. Lakini hao watu wako mbali na mimi. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Unaweza kusema mbona sina dhambi? Uasi ni kama dhambi.
Za uchawi.
Kama ulikuwa mwimbaji ukaacha uimbaji juu alikukwaza.
Uko mchawi.
Wewe ni mchawi tena mlozi tena kokobola. Watu hao wananiheshimu kwa midomo masababu tu, lakini mioyo yao iko mbali. Niko natafuta chuo na natasoma, kila mtu ananiambia siwezi. Mwayo kanisa wanakwazanaka, siwezi. Hiyo kanisa ina upendeleo. Soma hii kanisa, hata nikae mule hata nipa wimbo nigonge. Wewe kuja kwanza uimbe. Sasa ya Mungu ukifika utafanyaje?
Utatumia wimbo
Utaimba. Hiyo kanisa ni ya watoka kwese, watoka kwese wa west wa wapi? Sio watu ni watoka mbinguni. Hakuna kutoka este hapa. Si wa paradisoni. Tutaruka na kushangilia. Mungu atubariki sana.
kabisa.
Amen.
Amina
Nakwambia kama uliacha huduma yako, mbingu ziende zikupikie, zikutandike, zikunyoshe. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya. Vikwazo tuache mwe 2000 na ngapi? Tuende na furaha mwe 2000 na ngapi? Ndio tuende na furaha. Kama ulikuwa na kinyongo na mtu, ni muda wa kumaliza vinyongo. Sio na vimba vimba kuanzia asubuhi na vimbaka tu na kana ukosa vile fufu mwenyewe anakosa moto. Utapasuka, tutakuzika, tunakunywa uji. Unajua kama kuvimba vimba na kunaletaka pressure. Unajua pressure? Tasio.
Tension.
Kila siku na wazawaza fulani utavimba, utapasuka, tunakuzika, tunakoroga uji, tunakunywa, tunaisha. Juu hautaki kusamehe. Mambo ya miaka unaendelea. Mambo yaliyopita wewe na mke wako hamtaki kusameheana. Mungu anakaa katika kusanyiko la Mungu. Mungu anakaa kwao. Mungu anakaa kwenye ndoa yako. Leo mnagombana usiku wote, unaweza watu wanafunga milango. Kumbe mke na mume wako pale, kwa nini mnasema sema? Ukikuta unafungua milango, unaanza tembea. Usiku na wewe kana mke kafupi, hata na akili. Au kumuona kwa wakati unaona wewe kafupi. Mungu atuhurumie. Unajua kuoa ni soko.
kabisa, ndiyo
Kuoa si ni soko. Unaenda sokoni, unaenda jichagulia. Banakwambia hivi, mtu anaweza zala namna hapendi. Lakini hauwezi oa.
namna sivyopenda,
Haujasomaka hiyo maneno. Mtu anaweza kazaa namna wao upendi. Wewe unataka mtoto mweupe, wanakuletea kieusi. Unalea hivyo hivyo. Tunaelewana? Lakini mtu hawezi oa namna hapendi.
ndiyo
Koko.
Si kama naeleweka hapa.
Ndiyo.
Hapa kuna mtu kweli hapa.
Iko.
Mtu anaweza oa namna anapenda, lakini hauwezi zala jinsi unapenda.
kabisa.
Usikii unaenda sokoni, unaenda hata kifupi na unataka mrefu. Kisha ukishafika ndani, makofi ya mtoto wa watu piga. Wewe kutandike mara tano utaweza.
Huruma.
Amen. Kila siku nakwambia kazi, hakuna mwanamke mbaya duniani. Kawe kafupi, ukikapamba katapambika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Weka valishe tu. Kapatie kiatu kazi katembelee nyuma. Unasema ule mwanamke mfupi huyu. Amen.
Amina
Hakuna mwanamke mfupi wala mbaya duniani. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ni mzuri. Ni mtu wa kumtukuza Mungu.
kabisa.
Wewe peke tu ndio unashindwa kumvalisha mke wako.
Moto. Malaika anasema hapa hapa kaliki, anarudisha baraka yako. Unakuwa unasema aseme mimi naombaka Mungu anijibu. Patana kwanza na mke wako, kisha utaona namna Mungu ataleta baraka.
Bila shaka.
Lakini uko unagombana asubuhi, gombana usiku, na vibaka kama vile panzi na vimba asubuhi, wewe mwanamke hayanipigia maji, wewe mwanamke, utakuwa unavimbia nini? Mungu atuhurumie jamii. Amen. Na kama mama nako kashakuwa kama vile kamegonjwa mapepo, kanaamka tu akayambia mume kunaamkaje, kanavaa tu. Mwe watoto, baba yenu yuko kule, mbebee maji. Wewe mama, kwa mchao, mtoto ndio abebee mama maji, baba maji. Wewe ni mlozi wewe. Huyo ni mume wako, beba maji mwenyewe, mume wako akaoge.
Kabisa.
Amen.
Amina.
Pangia baba yako maji. Alioa mtoto, alioa wewe mama. Wewe mama mko hapa? Mko hapa? Sasa pangia baba yako chakula, apangie baba yake chakula. Wewe unaenda wapi? Mungu atusamehe. Wanavala vitambara lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Wanavala masuruali mioyo yao iko mbali na Mungu. Si ndio? Leo ni siku ya kumsifu Mungu.
Huruma sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Onyo, onyo. Kama wote wameelewana, baba hautakiwa asubuhi naamuka, mtoto wangu fulani pesa uende mkanunue chakula. Hiyo ni kosa. Amka asubuhi, mke wangu pesa, hata mnavimbiana mpasuke, mpe pesa za kuemea. Usimpe mtoto. Hiyo ndio Mungu atakaa katika kusanyiko lake. Hapo ndio Mungu alipo. Hata ninyi mnavimbiana, nyinyi wa mama mnavimba, mnataka pasuka. Chukua maji wewe mwenyewe, bebea mume wako bafuni, beba sabuni, ekaogeshe huko huko, ekarudishe huko huko, kapake mafuta huko huko. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio Mungu anashuka anakaa na ninyi. Mungu anakaa wapi? Katikati ya kusanyiko.
Katikati ya kusanyiko la Mungu.
Patia mwenzako mkono, mwambie na wewe ni kusanyiko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Unasema kama atakaa nyumba zenu.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kama hujui kutunza nyumba yako, usithubutu kwenda kuongoza kanisa. Natangaza tena.
Ni amina na kweli.
Hata naliliaka aniombee mtumishi, ushapatana na mke wako akwambia mtumishi. Mimi wameniacha, wamekuacha mpatane na mke wako. Kuna mambo iko yanatendeka, mnakuwa nasema wachungaji ni wabaya. Hakuna mchungaji mbaya, wanafuata neno la Mungu. Hawawezi wakakuombea mtumishi na uyapatana na mke wako.
Ni amina na kweli.
Sijui kama hapa anasema uongo. Ndio maana kunakutana washirika mko mnakasirika. Fulani walimuonea, wangemsaidia mtumishi na yakuwa na iko sawa na mke wake. Hiyo ni kweli. Ndio maana wanakuambia hivi, wewe uliooa, bana kuangalia matendo, unaishaje na mke wako mbele wakupe mtumishi.
Haiwezi.
Kama nakutana wewe kila siku mnagombana, watoto wako ndio wakubeba mamimba, watoto wako ndio wakulewa. Huyo hatuwezi muombea.
Kabisa.
Utasimama hapo utaanza ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaanza ukisema mwache nzana, wawili wawili asiangalia huyo, mwache nzana. Watoto wake wanabeba mimba. Hiyo si kweli.
Ni amina na kweli.
Ukianza ubiri, wandugu mpatane katika ndoa, angalia huyu. Yeye na mke wake wanapigana kila siku. Asije wapatane katika ndoa. Sasa tuhubiri kwanza mwenyewe huyo. Wewe utahubiri watu nini? Kama hujajua kulinda nyumba yako, basi kuombe yake mtumishi. Na kama kwa mtumishi kwa ngana gombana mke wako, nenda mpatane. Na kama mpatane, mchungaji akutoe kuwatumisha kwake kule. Sisi kutukamisha taifa la Mungu. Kule. Wende kumangombe. Utoke kule. Jina la Bwana libarikiwe. Kama nakasirika. Hapa mwache tuseme. Kwani haya maneno yapo. Mungu aweze kukaa katikati ya kusanyiko kwenye watu wanagombana. Hiyo niko nakwambia ni kweli, kama wewe na mume wako Sijui kama mnanielewa. Lakini wewe ni wa muhimu. Na Yesu hataki mmoja wetu afanyeje? Apotee, alimtoa mbali. Tumalizie na kitabu cha Ufunuo. Na kitabu soma kitabu cha Ufunuo, utajipanga na nani yako na kitambaa chako, yani mswala yako. Tutamaliza na kitabu cha Ufunuo 5 mstari wake wa kwanza. Utajipanga na mambo yako. Tunapaswa kumtukuza Mungu. Lakini nakuonya kama ungali na fujo na mke wako ama wewe mke umesumbua mume wako, Mungu atakuzika. Tuliombaka mwaka mmoja Mungu akatuambia bali wamama wanasumbua waume zao na waume zao ni watumishi, ndaleta magonjwa wanze ziko. Hiyo neno lipo, wewe msumbue tu kama ni mume wako ndio Mkristo. Wewe unakuwa sasa asubuhi, batakuzika asubuhi na unakucha mara mbili, mume anaenda tongoza mwingine anafanya harusi hapo. Usitoka kwambia, umuuzi tu. Juu baba wana midomo mirefu, hawataki kukaa vizuri katika ndoa zao. Mungu atuhurumie. Soma hicho kitabu. Soma Ufunuo 5 mstari wa kwanza.
Kitabu Ufunuo 5. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake
Nikaona katika mkono wa kuume
yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi
aliyeketi katika kile kiti cha enzi.
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimtafute Elisi. Na Elisi ndio nani ule kaka yako dada naitwa nani? Elisi ndio hapo baba. Leta na kitabu chako. Kitabu chako kileta. Leta kikiti, kaa hapa. Ni wewe unaweza kukaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia kitabu. Amen. Niko naangalia saa hapo. Lakini kama ndakala kidogo nisamee tu. Wewe usikifungue, hivi ndio kilikuwa. Amen.
Amina.
Na wewe leta kiti chako hapa. Acha wewe kitabu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unavaa vizuri. Wewe huwezi kaa tena kukiti, wewe utakaa chini. Nikumpa Mungu utukufu, acha kiti, kaa tu hapo. Hapo namtukuza Mungu. Wakati nakaa mdongo ndo natukuza Mungu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatumia kama mtu wakati unalala kwenye udongo, unalia, Mungu anashuka anakubariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mnyinyi nyote kisi mnakaa hapo, mnisimamie hapo, muje hapo. Hiki kitu cha kwanza, msisikie aibu. Hamtaki kuonekana kanisani na mimi. Njoo hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ah, wewe usisogelee, mwe msimame sasa pale mbele ya huyu. Mwe mnaangalia huyu wa kitabu. Msogelee hapo. Sijui kama kuna kosa. Akida uko wapi? Na wakida wako njoo huku. Simama akida. Kaa hapo, simama na wewe na. Jina la Bwana libarikiwe. Soma kile kitabu baba.
Tunarudi usomi.
Ndio.
Ufunuo 5:1.
5:1 nasema nini?
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake
Nikaona katika mkono wa kuume wa Mungu. Huyu ndio Mungu. Na kufanya kwanza kuwa Mungu. Sema kwanza.
Amen.
Amen. Twende.
Yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi
Aliketi katika kiti cha enzi.
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma,
Hicho kitabu kilikuwa kimeandikwa ndani na nyuma.
kimetiwa muhuri 7.
Kimetiwa mihuri 7.
2.
Mbili nasema nini?
Nikaona malaika mwenye nguvu
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu
Nani atafungua kitabu
na kuzivunja muhuri zake?
na kujifunza zile mihuri?
3.
Nani atafungua? Utafungua kile kitabu? Wakaanza kuuliza sasa. Wakupatie kitabu ufungue baba. Hauwezi. Wewe wakupe kitabu ufungue. Naye hawezi. Nao wakupe kitabu ufungue. Huyu naye hawezi. Au wale wazee wanne. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wazee wanne. Kuna wenye uhai wanne.
Unakosa wazee 24.
Na nne.
Wale 24 wasimame. Mnaweza mkasimame tu hapo baba yangu, msimame jinsi tu mlivyo tu. Hivyo hivyo tu msimame.
Kwa heshima.
Kwa heshima tu, nisamee tu, msimame.
Ndio.
Wale wazee na nyinyi mnasimama huko. Na mimi msimame, walikuwa wazee 24. Msimame hivyo hivyo hapo hapo mnasimamia tu. Msimame wote mko kwa kiti cha Bwana, msimame. Amen. Wakaenda kuuliza wazee 20 na ngapi?
Na nne.
Ni wanani? Ni hawa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa.
Sasa nauliza, mnaweza kufungua kitabu? Mnaweza wapi? Wakasema hawawezi kufungua kile kitabu.
Sawa.
Twende sasa turudi, mnaweza mkanisaidia. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mbona msitoke hapo?
Amen.
Soma sasa.
Tatu inasema hivi: wala pakuwa na mtu mbinguni
Tatu inasema hakukukuwa na mtu wapi? Mbinguni.
wala juu ya nchi
Wala juu ya nchi hakupatikana mtu aliyekufungua wewe.
wala chini ya nchi
Hata chini kuzimu kulikosekana mtu wa kufungua maisha yako.
aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Hicho kitabu ni maisha yako. Wala kukuangalia wewe. Hata leo unavimba unashindwa kumwabudu Mungu, hakuna aliyekuangalia. Twende.
Nami nikalia sana,
Nikaangalia ule malaika kaangalia, kunakosekana mtu akuja kutukomboa jamani.
kwa
Ule mtu akaangalia, akalia, akasema dunia nani ataiokoa? Soma.
kuwa hapakuonekana mtu
Hapakuonekana mtu.
astahilie kukifungua hicho kitabu.
Hakuonekana mtu aliyefungua maisha yako akutoe kwenye laana ngapi? Tatu. Ya kwanza maombolezo, ya pili vilio, ya ngapi?
Vilio. Tatu, ole ole.
Ya tatu ole. Wanasema kinafungwa na nani saba. Maanake tuna mihuri saba.
Mihuri saba
Tunasema kwanza tatu. Sawa, ulikuwa umefungwa mihuri saba, haukaenda mbinguni. Leo unashindwa kumwabudu Mungu. Ndio maana mimi mtu akiniambia wewe mwanamke unakupa madhabahu, naambia wewe funga mdomo, unajua nitoka wapi wewe? Wewe kama utaabudu mimi nitaabudu. Kama ni kuimba mpaka kitaeleweka tu. Wewe mkae tu, mimi nitaendelea. Na ndio na South Africa mpaka nipambane. Mpaka kile na Ulaya ndafika tu kwa sababu nina wivu ya Mungu.
kwa utukufu wa Yesu. Amen.
Juu kwenye nilitoka mwanadamu angenitoa. Ndio maana nisichezeke karama yangu. Hata uniseme ndaiba, hata nikasirikia ndafanya. Sasa nilitoka mbali. Haungenichukua wewe mwanadamu. Sema baba yangu.
Wala kukitazama.
Hakuna aliyekutazama wewe.
Tano, na mmoja wapo wale wazee
Tano nasema nini? Na mmoja wao wale wazee
akaniambia, usilie.
akasema. Sasa wewe kila njoo ambie, utaambia Yohana njoo atachukua kile kitabu. Huyo hapa. Acha kwanza. Amen.
Amin.
Huyo halii. Aliyekuwa analia ni malaika. Ule malaika mkubwa kwa mahubiri.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akasema usilie. Twende baba, soma.
Tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama simba aliye wa kabila la Yuda.
shina la Daudi,
Jina la Daudi njoo wewe na kufanya kama vile Yesu. Sema kwanza amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Twende.
Yeye ameshinda
Yeye ameshinda.
apate kukifungua kile kitabu
Ataweza kufungua kitabu.
na zile muhuri zake saba.
Na zile mihuri saba atazivunja.
Sita, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Sita nasemaje? Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wale uhai wale,
na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
na katikati ya wale wazee mwana kondoo simama. Mwana kondoo amesimama, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Mwenyewe hawezi piga mikono.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alionekana kama amechinjwa.
mwenye pembe saba
Mwenye pembe saba, maanake atafungua mihuri saba, anapaswa kuwa na pembe saba. Moto kwa moto. Dawa ya moto ipambane, vibebane huko huko. Ana pembe saba na mihuri atafungua ni ngapi? Ni saba. Kila pembe itafungua, itapambana na yake muhuri.
kabisa,
Pembe ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Twende twende baba yangu. Soma.
mwenye pembe saba na macho saba,
Ndio. Alikuwa tena na macho saba. Hayo macho anaangalia kila nafsi ya mwanadamu, wapi amefungiwa na wapi anaweka maisha yake, na wapi maisha ya mwanadamu yanafungiwa, na wapi anamzika ili Yesu Kristo amtoe pale. Soma.
ambazo ni roho saba za Mungu
Ambao zilikuwa roho ngapi? Saba za Mungu.
zilizotumwa katika dunia yote.
Zimetumwa katika ulimwengu.
Saba.
Ndio.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi mkono wa kuume wake yeye
Akaja akitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe Mungu. Endelea kusoma baba yangu.
aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Aliyeketi katika kiti cha enzi ali Mungu mwenyewe.
8.
Nani anasema ni Mungu?
Hata alipokitwaa kile kitabu,
Alipokitwaa kile kitabu,
hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo.
wale wenye uhai wane na wale wazee 24, anguka chini, piga magoti, piga magoti chini. Haleluya. Wale wazee, wale wenye uhai wangapi? Na wale wazee wakafanyaje?
24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo.
Mbele za Mwana-Kondoo. Haleluya. Endelea kusoma.
Kila mmoja wao
Kila mmoja wao wale walioanguka chini ana kinubi.
ana kinubi na vitasa vya dhahabu
Piga vinubi, piga vinubi, piga vinubi. Soma, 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 soma. Simama hivyo hivyo, usishuke, usikae, simama hivyo hivyo kumalizia. Soma.
vilivyojaa manukato,
Na ni sawa na kitu kiliyobaki kilikuwa kinajaa manukato.
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Ndio. Ni maombi ya watakatifu. Haleluya. Endelea kusoma.
9.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya
Wakaimba wimbo mpya wakisema, wakisema,
wakisema, wastahili wewe kuitwaa Na moja.
Sema juu ya hichi kinafanyika.